Jana kuna wanaandamanaji ambao walikuwa wamefunguliwa baadhi ya kesi wala walioandamana.
Naam. Sawa.
Umeona kuna wala tunafahamu kuna mauaji yalitokea kipindi kile, kuna jeshi la NLA pia kuna waandamanaji ambao pia walikuwa na silaha, si umeelewa, waliua pia baadhi ya polisi. Kwa hiyo kuna wale ambao walifunguliwa kesi. Ni kama sehemu zingine ambazo huwa inatokea, kuna baadhi ya waandamanaji wanakamatwa.
Sawa, yes.
Na jana ndo hivyo, kuna mwana michezo wa masumbwi na nini alinyongwa, anaitwa Saleh Muhammad. Umeona huyu naye aliweza kunyongwa na watu wengine wameanza kuzungumza ya kwao, kuna sema bwana hii ni haki sio haki. Kwenye hili smart sasa, katika engo kwa mfano vita kama vinavyotokea, mwandamanaji ambaye pengine nchi inaona hiki sio sahihi, ni haki yao kunyongwa?
Kwanza siwezi nikaliongelea kwa sababu hiyo kesi sijui scenario yake, siwezi nikaunga mkono kunyongwa au kuto kunyongwa, kwa sababu scenario zote mbili inawezekana kwamba kweli jamaa alikuwa ni hatia, alikuwa ni muhaini, alisababisha madhara kwa nchi yake, au inawezekana kwamba ikawa sio kweli, au huenda akawa amesababisha lakini sio kwa kiwango kikubwa. Sijui hiyo kesi, siwezi nikasema, ila nitaongelea general. Wahaini nchi nyingi huwa aidha wanafungwa maisha au wanauawa kwa sababu ya kusababisha madhara katika nchi yao. Ya kwanza. Ya pili, kwa nini imefanyika sasa hivi? Nadhani ni kutuma ujumbe kwa wahaini wowote au raia yoyote ambaye anafikiria kuisaliti Iran au kuisababishia Iran kwamba tukikukamateni hichi ndio utakachokutana nacho. Kwa hiyo inakuwa kama onyo, ndio naamini ni kwa sababu gani ambayo imefanyika sasa hivi. Naam.
Ipi ni njia sahihi ya kudili na waandamanaji ambao pengine wanahatarisha usalama wa nchi?
Sasa kila nchi na utaratibu wake, cha kwanza. Cha pili, hata hapa kwetu kuna ambao walifuataga mkumbo tu, hawaelewi undani wa mambo. Wameona watu wametoka na wao wakatoka wakaenda, wamejazwa nani, baadaye ndo wanakuja kugundua kumbe tulijazwa, kumbe tulikuwa tunatumika. Sawa. Na wapo ambao wanafanya wanachokifanya wakijua madhara na sababu na ukweli wa mambo. Hawa watu wanahukumiwa tofauti, na kila nchi ina sheria yake. Kwa hiyo siwezi nikaongea mimi nikasemeje. Kwa hiyo hiyo nitaiacha hivyo, ila nitasema kwamba ni kosa kusababisha kuisaliti nchi yako, ni kosa kuisababishia madhara nchi yako, sawa. Na ni wajibu wa kila raia kupambana na mtu yoyote ambaye ni fisadi na kupambana na mtu yoyote ambaye anasababisha madhara. Kwa hiyo kama wewe ni raia unaona kuna mtu anasababisha madhara, au hata kama ni kiongozi anasababisha, ni mhaini au ni fisadi, kuna njia ya kudili na hivyo vitu. Unajua, labda Bwana Nguchiro kafanya ufisadi, na ni kweli kafanya ufisadi. Simply because amefanya ufisadi, sio kwamba mtu sasa uchukue hukumu mkononi uanze kumhukumu. Mwingine anataka kumkata shingo, mwingine anataka kumchoma mkuki, mwingine anataka kumchoma moto, mwingine anataka kumtia ndani. Kuna procedure ya kumhukumu na ana haki ya kujitetea, umeelewa? Kwa hiyo mkishagundua, pelekeni kwenye vyombo vya sheria ipate procedure yake iamuliwe. Kwa hiyo mtu kutenda kosa ni kitu kimoja na kuhukumu kutolewa ina process yake, na hizi process zimewekwa ili kuepusha mtu kudhulumiwa. Mimi naweza nikaamka kwa sababu bana, wewe umeniibia maiki zangu, kwa sababu hapa tuko kwangu, unashutia kwangu, na hizi maiki ni mali yangu kwa sababu kwa kwangu. Simply because nimekushtumu au nimekutuhumu haimaanishi basi uchukuliwe ufungwe. Kuna procedure zimewekwa za kuthibitisha madai yangu, lakini ya kukupa fursa na wewe ya kujitetea. Ndio maana kuna hiyo procedure, ndio maana kuna mahakama, ndio maana kuna sheria, ndio maana kuna vitu kama hivyo.
Nimeona pia baadhi ya watu wa haki za binadamu nchini Irani wamelikemea kemea hili. Pengine ni kawaida wao kuwa upande hiyo.
Sijafuatilia kwa kweli hiyo, kwa hiyo siwezi nikaiongelea, na Nataka kujua ni haki za binadamu wapi? Ndo wale ambao Trump kasema kwamba sisi tunaunga mkono mashoga, alafu Marekani haiungi mkono, no, Irani haiungi mkono mashoga, si ndo hiyo?
Human right.
Sasa sijui ndo haki hizo au ndo haki zipi watu wanaodhulumiwa, watu wanauawa. Unajua haki za binadamu, hata Wairani kupigwa mabomu pia wanatakiwa haki za binadamu waseme jamani, hawa hawatendewi haki zao.
Yes.
Kwamba wale wanafunzi 180 waliouawa kwa bomu la Marekani pia wanahitaji haki zao za binadamu. Sio kwenye hili peke yake. Na huku Trump tumemsikia akisema bana, sisi Marekani tuna demokrasia, tunaunga mkono nini. Hivi unajua Irani walikuwa wana VP, makamu wa rais mwanamke, kabla hata ya Marekani kuwa na makamu wa rais.
Oh, Vice President
Yeah. Vice President wa Marekani wa Irani mwanamke.
alikuwa mwanamke. Oh.
Washawahi kuwa na vice president wa Marekani
Wa Iran.
wa Irani mwanamke kabla hata ya Marekani. Wanawake Irani ni wengi sana, ni wasomi. Kuna sana na literacy rate yao.
Wamesoma sana kweli.
Profesa Marandi yule mkubwa wake wa chuo chake ni mwanamke. Hebu ngoja nikuwekee hapa kitu kidogo.
Kwa wanawake nchini Irani haki yao wanasikilizwa sana na mfumo huo unafanya kazi.
Angalia nikuwekee Iran, sawa? Asilimia hizi ni kutokana na takwimu. 99 ya wanawake Iran wana uwezo wa kusoma na kuandika, literacy, sawa? Marekani ni asilimia 87, sawa? Wanawake asilimia 62 wana access ya kufika chuo kikuu, elimu ya juu. Marekani ni 57. Wanawake ambao ni wakandarasi kwenye sayansi na engineering Irani ni asilimia 70. Marekani ni asilimia 23. Sawa. Wanawake ambao wanasomea tiba, udokto na vitu kama hivyo, medicine ni asilimia 60.
Medicine.
Marekani ni asilimia 45. Female doctors Marekani ni 49, Marekani Irani ni 49 asilimia.
Irani.
Marekani ni 38. Sawa. Marekani hakuna wanawake wale ambao unajua ile OnlyFans ulioshasikia sikia OnlyFans. Marekani hakuna ile. No, Irani hakuna ile. Wanataka kujiuza kwenye mitandao na nini na nini. Sisemi kwamba hawapo mitaani, lakini Marekani. Kwa hiyo wanawake Irani, huyu hapa unamwona, first female vice president mwaka 1997 walikuwa na makamu wa rais.
Makamu wa rais mwanamke.
Marekani ndo juzi mwaka 2021.
Kama
Kwa hiyo tuwe makini hizi taarifa zinavyokuja, kwamba hizi haki za binadamu na nini na nini tuziangalie.
kwa namna moja ama nyingine.
Sisi hata Tanzania haki za wanawake si tuna rais sisi nani?
Mwanamke.
Jana by the way, nikumbushe nitaiongelea, nilienda kwenye iftari.
Iftari.
Mimi unajua watu wamesahau kwamba mimi ni DJ. Na watu wanasahau kwamba mimi nina sound system. Jamani, mimi na jana nilikuwa ndo niliprovide sound system na DJ kwenye iftari ya Mheshimiwa Waziri Angela Kairuki. Sawa?
Hongera sana.
Yes, nitakuja kuiongelea hapo mbeleni. Lakini pia si ni mwanamke ni waziri. Kwa hiyo haki za binadamu pia zipo.
Zipo.
Kwa hiyo tusichague kimoja tukaacha, nazitaka mbizi, wanasemaje? Sitaki mbichi hizi, sijui nataka hivyo hivyo yani.
Hivyo hivyo.
Hebu tuambieni kwenye comment section hapo. Naam.
Bana Smart, tupate break kidogo, tukirudi sasa turudi upande wa maswali ambayo watazamaji wetu wameyauliza, na pia tutamalizia hilo la mwisho la maswala ya UDJ, kwa sababu mwishoni pia unaachaga elimu, si ndio?
Kabisa.
Basi tamaliza hivyo, tupate break ndugu zangu kidogo. Na mvua inanyesha sana hapa jamani.
Video hii imekupa thamani, maarifa au hata mtazamo mpya, na kualika kusupport channel hii. Kwa sasa hatuna wadhamini. Kila video inatengenezwa kwa passion, kwa dhamira ya kukuletea maudhui yenye kuelimisha na kuzindua akili. Mchango wako, haijalishi ni kiasi gani, husaidia moja kwa moja gharama za uzalishaji, utafiti, vifaa na kuniruhusu kuendelea kuunda maudhui kwa uhuru bila kuathiri ubora au misingi ya Fuse ambayo ni facts and logic. Pata video zote na update zote za DJ Sma, jiunge na channel, scan Hii QR code itakupeleka kwenye channel, au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda 0764124124. Andika niunge channel, utapokea link. Ila namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJ Sma 255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.